Sasa ombi langu na ombi letu itakuwa ya kwamba kama udongo ya Mafinga haijamilikiwa na Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, lakini kuna tuma miungu zingine zinamiliki hii udongo, tutabomoa madhabahu za hiyo miungu ndongo ndongo kwa jina la Yesu Kristo. Maana hawezi fanikiwa mahali, hawezi penya mahali, hawezi endelea mahali, ila tu utawale hiyo eneo. Kutawala si kwa kimwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu jamaa aliweza kusafirisha, nia yake ilikuwa ni amsafirishe Mungu kama according to the knowledge yenye alikuwa nayo. Alifikiria kwamba akisafirisha udongo anasafirisha Mungu, lakini alisabu na ya kwamba sehemu fulani katika Biblia Mungu anapoongea na mtumishi wake Musa, pia aliambia Joshua ya kwamba mali popote unapokanyanga mguu yako takupatia kutawala. So inamaanisha unaweza kuwa na Mungu mahali, na huyu Mungu unajadiliana naye vizuri, una uhusiano na huyo Mungu, na ukiondoka hiyo sehemu unaelekea sehemu nyingine, kwa sababu yule Mungu ulikuwa naye huko, ukitembea unaenda mahali pengine, inawezekana mahali penye unafika yule Mungu mwenye ulikuwa naye awali umweke tena hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tayari revival inaanza hapa, iko naanza Tanzania na itatoka Tanzania itaenda nchi nyingine. Lazima tujue kama Watanzania namna gani tunaweza kutoka na yule Mungu wa revival ama wa amsho hapa Tanzania na kumsambaratisha mali popote huku kwenye kanda la East Africa na kwenye bara la Afrika mzima. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema ni mavitu tunafunza watu kwa conferences, lakini Mungu aliniambia to explain watu, tufasilie watu, kwa sababu kuna jukumu kubwa sana kwa Tanzania. Lakini hauwezi kusafirisha Mungu, hauwezi kutembea na Mungu. Kama huyu jamaa aliomba udongo fulani, lakini wewe hakuna haja ya kwenda huku Israeli uchukue udongo. Tayari unajua ya kwamba mwili wako ulitengenezwa kutoka wapi? Kutoka udongo. So kama huyu jamaa kwa sababu alikuwa anataka kwenye hiyo udongo ajenge madhabahu, lakini kwenye udongo wako, mwili yako pia tayari kwenye spirit yako kuna madhabahu. Moyo wako ni madhabahu, kwa sababu maandiko nasema mili zetu ni hekalu za nani? Hekalu za Bwana. So hakuna haja uende huku Israeli uchukue udongo, tayari mwili wako ulitengenezwa na nini? Na udongo. Na roho yako ni madhabahu tayari, na mwili wako, maisha yako lazima iwe dhabihu na sadaka mbele za nani? Mbele za Mungu. Sasa unapoondoka mahali ukielekea mahali physically, inamaanisha unasafiri na Mungu yule mwenye ndani mwako. Sasa sisi tuna Mungu mwenye alio hai, tuna Yesu Kristo ndani mwetu. Sasa je, tunaweza kutoka hapa na Yesu Kristo na hiyo moto ya revival ama ya uamsho, tunaelekea nchi nyingine, tunaelekea jimbo nyingine? Hapo ndio kuna shida sasa. Maana kuna Wakristo wengine anaweza kuwa Mkristo kweli ameokoka mahali anafanikiwa, lakini akihama hiyo sehemu anaenda sehemu nyingine, ni kama kazi zake zote zinafanya nini? Zinaanguka chini. Ni kama nakutana na nguvu zingine zenye zinapinga hiyo nguvu yenye anayo ndani mwake. Kwa sababu mali kwenye unaelekea tayari kuna miungu zingine ziliweza kutawala kabla ufanye nini upate kufika hapo. Sasa nilikuwa nataka kwanza, pamoja na Mungu mwenye tunaye ndani mwetu, kama kwenye hii eneo ya Mafinga kuna tuma miungu twingine, tutabomoa madhabahu za hiyo miungu ili madhabahu ya Mungu wetu Yesu Kristo ifanye nini? Ipate kusimama. Maana ninapo check, ninapokagua kwenye ulimwengu wa roho, nagundua ya kwamba si rahisi mtu kuweza kupenya kiuchumi hapa Mafinga.
Maana wakati nilikuwa naomba nikiwa Mbalamaziwa, kuna kitu Mungu aliweza kunireveal, aliweza kunionyesha kuhusu eneo hii. Na kuna kamungu kadogo fulani keko na picha ya mnyoka, na huyo mnyoka ana vichwa 12. Na ndio mwenye anatawala na kumiliki hii kingdom ama ufalme ya miti. Bwana Yesu asifiwe. So mali kuna kamungu fulani, kuna madhabahu fulani. Sasa sisi tuna Mungu aliyokuwa hai, tuna Mungu mwenye aliumba mbingu na nchi. Sasa tunataka anga ya Mafinga itawaliwe na Mungu aliyokuwa hai, Mungu Yesu Kristo, isipokuwa Mungu mwingine. Sasa sisi kile tutafanya sisi kama kanisa, jukumu letu ni kuomba na kuambia Mungu, fungua anga ya Mafinga, fungua ardhi ya Mafinga, fungua maji ya Mafinga. Bwana Yesu asifiwe. Tusipofanya hivyo itakuwa vigumu watu kuweza kupenya. Tusipofanya hivyo itakuwa vigumu watu kuweza kustawi kwenye maisha yao, haswa kwenye eneo la uchumi. So nataka kwa nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu kama kanisa tusimame kama mtu mmoja na tukiambia Mungu tunakataa madhabahu zote za giza kuweza kutawala kumiliki eneo hii la Mafinga kwa jina la Yesu Kristo. Maana unakutana watu ana mwito lakini ana struggle. Maisha ni magumu. Mtu anaweza kuwa na elimu, mtu anaweza kuwa na miradi mizuri, project mizuri ya mzuri kabisa yenye inapendeza, lakini kwa kuitelekeza ni kama kuna ugumu fulani. Na hiyo ni ishara ya kwamba eneo kuna tumamiungu. Na sisi kanisa tuna mamlaka ya kuweza kubomoa aina zote za madhabahu ya giza. Tuna mamlaka. Sikia, kuna vitu Mungu hawezi fanya isipokuwa sisi tumwambie Mungu aungane na sisi. Sisi kama kanisa tufanye hiyo kitu na tulafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ufungulivu itatoka mahali kwingine isipokuwa sisi wenyewe tunachukua maamuzi ya kuweza kumwalika Mungu, maana tayari tuna mamlaka na tuna uwezo ya kuweza kubomoa na kuharibu aina zote za madhabahu ya giza. Kama sisi kanisa hapa kama PHM tunaweza tunasimama kwa niaba makanisa zote Mafinga na kwa Mungu, enough is enough. Tunakataa Mungu mwingine nje yako Mungu kuweza kutawala na kumiliki eneo ya Mafinga. Tutakuwa tunasaidia kanisa yetu na kusaidia makanisa mengine hapa Mafinga. Na kuhakikishia ombi letu hapa, hii wingi, hii idadi yetu, tunaweza tunafungua anga ya Mafinga. Na kuna watu kwa kisha baada ya maombi watakuwa wakifanikiwa bila kujua ya kwamba ni sisi tulifanya nini, tuliomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hii usomi yote kwa jumla ilikuwa ili upate kuelewa ama upate kukumbuka ya kwamba kuna realities fulani, kuna ukweli fulani ya kiroho kwa kila eneo. Mara ya kwanza mimi kutoka Kongo kwenda kufanya kazi kama missionary Kenya, kuna sehemu nilienda mpaka wa Kenya na Uganda, nikaanza kufanya kazi ya kufungua watu, na nikasikia kwenye ulimwengu wa roho hizo mapepo zinaniuliza mimi, wewe ni nani na una mandate gani ya kuweza kuja kutufukuza hapa, kwa sababu wewe unaonekana wewe ni Mkongo si Mkenya. Kila eneo ina ukweli fulani ya roho.
Watu wanaweza kuwa wako na maproject mizuri, wana maahadi kutoka kwa Mungu ya mzuri sana, lakini kwa sababu ya eneo wanafeli kupenya. Sasa nimekuja kuungana na nini kama Watanzania kwa unyenyekevu na upendo ya kwamba tumwalike Biblia Mungu wa Yesu Kristo ili Mafinga, kama kuna sehemu fulani ya Mafinga imetawaliwa na kumilikiwa na miungu zingine, tuzibomoe kwa jina la Yesu Kristo. Maana nilisema awali ya kwamba kuna vitu serikali inaweza kufanya na kuna vitu, baadhi ya vitu ni kanisa tu inaweza kufanya, kwa sababu kanisa ina mamlaka, kanisa ina uwezo. Mara nyingi kanisa ina ignore, inapuzia, inasahau ya kwamba ina jukumu kubwa kabisa kwenye ardhi. Nataka jioni ya leo kwa dakika chache tubomoe aina zote za madhabahu ya giza kwenye Mafinga kwa upekee na kwenye nchi ya Tanzania kwa jumla, kwa sababu kuna uamsho inakuja tayari, ikute mazingira iko tayari kuweza kupokea hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa udongo wako mwili kuna madhabahu, na madhabahu ni kwenye spirit yako, tayari Mungu yuko hapo. So wewe na mimi sasa ni kufanya nini? Ni kumwambia Mungu tunatoa maombi yetu kama dhabihu mbele zako, na tunataka wewe Mungu upate kujibu kwa kubomoa madhabahu za ulimwengu wa giza kwenye eneo la Mafinga, aswa eneo ya anga, eneo ya ardhi na eneo za maji. Kama kanisa nakuambia kwamba tuna mamlaka na tunaweza kufanya na tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ombi lako la dakika 5, dakika 10, 15 inaweza kubadilisha hali ya anga ya Mafinga. Nilisema mwanzoni ya kwamba hakuna revival, hakuna uamsho bila ufahamu fulani ya maneno ya ulimwengu wa roho. Na Roho Mtakatifu peke yake anaweza kutusaidia ili tupate kuelewa kwenye hii eneo kuna ukweli gani wa roho. Fanya utafiti vizuri na uangalie ukiwa pamoja na Roho Mtakatifu, angalia hali ya eneo hii. Utakutana kwamba tumebarikiwa Tanzania, tumebarikiwa Mafinga, lakini kuna nguvu fulani inakuwa nazuia hiyo baraka kuweza kufanya nini? Kuweza kuonekana. Sasa tusisubiri Mungu aje, Mungu hawezi kuja. Na ni wetu sisi kuweza kumwalika Mungu ili apate kuja na atusaidie kuweza kubomoa yale madhabahu za miungu mingine. Kama huyu jamaa aliweza kutoka nchini mwake, anaenda nchi jirani, anabarikiwa, anafanikiwa na anaamua kuweza kusafirisha yule miungu, na ni Mungu wa kweli, ule Mungu wa kweli. Lakini nakwambia kwamba kuna wajamaa wengine kwa sababu wanakuja kutafuta kazi hapa, wanatoka masehemu zingine, wanakuja na miungu zao. Kama huyu jamaa aliweza kukubali kuweza huyu Mungu wa kweli mwenye aliweza kumsaidia Israeli apate kwenda naye nchi yake, lakini kuna wajamaa wengine wanatumikia miungu zingine za uongo. Wakati wanaenda mahali fulani wanaingiza miungu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata nilikuwa naongea na mchungaji akaniambia kwamba kuna baadhi ya watumishi fulani wanaingiza majifunzo fulani katika makanisa, wanatumia sijui nini sijui nini. Hiyo yote ni mbinu za miungu zingine inapenya kuingia na makanisa zingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wengine kwa sababu walitoka jimbo zingine, eneo zingine, area zingine, ama fasi zingine, nchi zingine, wakaja hapa Mafinga wanaingiza miungu zao. Na utakutana tu kunakuwa umasikini fulani, kunakuwa ugonjwa fulani, kunakuwa kugawanyana, kuachana kwa mandoa, kunakuwa problems, kunakuwa hasara fulani, lakini haujue chanzo ni nini. Na chanzo kuna kwenye ulimwengu ya roho kuna ugeni fulani umeingia. Hata kuna watu wengine leo wanateseka kwa sababu walikaribisha tu watu. Unajua Kama huyu jamaa aliweza kuamua kuweza kusafirisha according to yeye ya kwamba nikisafirisha udongo tasafirisha Mungu. Kuna watu wengine kwa udongo ya miguu zao wanaweza wanasafirisha ugonjwa inaingia kwa nyumba yako. Kuna mtu unaweza kumkaribisha kwa nyumba yako, usipokuwa kiroho zaidi kumuliko, anaweza kuwa kiroho anakuzidia wakati anakanyaa miguu zake kwenye nyumba cha umasikini. Na utakutana ni hiyo tu siku hiyo mtu anaingia kwa nyumba yako, wakati aliondoka njoo magumu inafanya nini? Inaingia kwa nyumba yako. Kuna mafamilia zinateseka leo, kuna mafamilia kwenye hali ya umasikini leo, kuna mafamilia wanavamiwa na ugonjwa kwa sababu kuna wageni fulani, kuna miungu migeni ziliweza kuingia. So tutabomoa pia hizo madhabahu zote zinasumbua maisha yetu kwenye mafamilia zetu. Kuna watu wengi wanateseka kwenye mafamilia zao. Labda ni wewe mali kwenye ulienda kutangatanga, kutembea tembea, kuna miungu fulani uliweza kuingia nayo kwa uhusiano na unaileta kwenye familia yako. Kuna watu walienda kwa waganga wa kienyeji. Unaweza kwenda kwa waganga wa kienyeji, unaacha watu nyumbani kwako na unarudi peke yako, na ujua ya kwamba physically kwa ulimwengu wa mwili uko peke yako, lakini kwa ulimwengu wa roho hauko peke yako. Kuna maroho, kuna manguvu mbaya inakusindikiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anataka kutubariki kama Tanzania, kama Mafinga, kama kanisa letu, lazima tuandaa mazingira yetu ya kiroho kwa kubomoa aina zote za madhabahu. Kama Gideoni aliweza kufamilika katika Biblia kwa sababu Mungu alimwambia hawezi kuleta ufungulifu ya Israeli isipokuwa tu ufanye nini? Ubomoe madhabahu ya nani? Ya baba yako. Kuna watumishi leo wanateseka, anaweza kuwa na mwito. Kongo nishaona hivi, labda hapa Tanzania si hivyo. Anaweza kuwa na mwito ya kweli kabisa, lakini kuna madhabahu ya giza. Labda hapa hakuna. Kongo niliona hivyo. Unaweza kuwa na wito ya kweli kabisa, lakini kuna madhabahu ina claim, inadai uchumi yako. Najua ya kwamba unaweza kuwa na upako, lakini kama unakosa nguvu ya uchumi, hata message yako watu wataidharau. Maana kwa muda huu hata kama uamsho utakuja hapa, kwa wewe kutoka hapa Tanzania uende Uganda, hauwezi enda na mguu. Si lazima ulipe ndege ama basi ndio ufike huko. Na hiyo si ni pesa, si ni hela jameni. Sasa kama uchumi yako inavamiwa na miungu, inavamiwa na madhabahu za giza, utafanyaje sasa? Lazima tumwambie Mungu, tuna kama kanisa tuna mamlaka, tuna nguvu na tunasimama kama mtu mmoja na tunabomoa na kuharibu madhabahu zote za giza zenye zinadai maisha yetu kiuchumi, kiroho, kindoa, kihuduma, kibiashara. Madhabahu zote za giza tunaziharibu na kuzibomoa kwa kutumia nguvu na uwezo ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati imefika ya Tanzania kuamka. Maana Tanzania usipoamka, kuna East Africa na kusubiri, kuna Africa na kusubiri. Wakongomani tunasubiri wa Tanzania kwa sababu nini? Position yenu ni mashariki na nini ndio mlango. Tuamke. Tunawasubiri. Sasa jua ya kwamba wakati utakuwa ukiomba, haujaomba tu kwa ajili yako, lakini unaomba kwa ajili ya familia yako pia, unaomba kwa ajili ya East Africa, unaomba kwa ajili ya Afrika mzima. So omba ukimaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni miungu gani na ni madhabahu gani inadai maisha yako? Kuna watu wengine kwa sababu ya yale madhabahu za giza zinadai maisha yao, zinadai hata ndoa yao. Uko beautiful, uko handsome, una criteria yote, una vyote venye vinavyofaa ili upate kuingia kwenye ndoa, lakini kwenye familia kuna madhabahu ya giza inadai ndoa yenu. Hata kama unaenda kwa ndoa lakini haukai sana.
Haukae sana. Una moyo mzuri, una moyo mwema ya kuweza kukaa na huyu dada na huyu ndugu, lakini ni kama kuna nguvu fulani yenye inawazuia kuweza kukaa pamoja kwa miaka mingi sana. Na hiyo nguvu nakwambia ni nguvu ya madhabahu ya giza, inadai ustawi kwenye ndoa yako. Utasimama kama mtu mmoja na kukataa hiyo madhabahu ya giza kuweza kufanya ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi Mafinga lazima umwambie Mungu akufunze anga ya Mafinga iko namna gani, mazingira ya kiroho ya Mafinga iko namna gani. Kuna watu wanainua kichwa mwaka moja, mwaka wa pili wanagonga kitu kwa kichwa, anashuka chini. Niliambiwa na mtumishi wa Mungu ya kwamba hapa Mafinga unaweza pata pesa, na hiyo pesa utafanya hiyo kitu, hautawekeza mahali, na utafanya hiyo pesa itamalizikia hapa. Ni bora utengeneze pesa na ufanye nini uondoke Mafinga, lakini ukibaki hapa ni kama kuna nguvu fulani huku angani inakushusha chini. Sasa hiyo ni jukumu kabisa kutumia mamlaka tunayo na uwezo ya jina la Yesu Kristo na kuweza kukataa vitu vingine. Hata kama tuna na uwezo wa kuweza kuchanga kuunganisha makanisa zote, lakini sisi kama kanisa hapa tunaweza kusimama kwa niaba makanisa zote na kuweza kusanitize, kusafisha kabisa anga na ardhi na maji ya Mafinga. Bwana Yesu asifiwe. Na kukumbusha ya kwamba una mamlaka. Labda ulikuwa umesahau. Usipotumia mamlaka yako katika Kristo, kuna wachawi, waganga wa kienyeji na mapepo ushirikina zitatumia mamlaka zao na kuweza kuvaa chai yako, na utakuwa ukiabudu Mungu mkubwa sana ya maisha ya mtu mdogo. Mara ngapi tunaimba Mungu mkuu? Mara ngapi tunahubiri Mungu mkuu, Mungu wa miujiza, lakini tunapoangalia maisha yetu hakuna muujiza. Watu wanaimba tu kwa kuimba, lakini maisha yao haimaanishi maneno yenye wanaimba. Wakati imefika, wakati tutamua kuimba Mungu mkubwa na tunaona ile ukuu wa Mungu kwenye maisha yetu. Wakati tutaongea kuhusu Mungu anabariki, tunaona pia baraka kwenye maisha yetu. Wakati tunaongelea kuhusu Mungu anaponya, tunaona Mungu kutuponya kwenye maisha yetu. Najiuliza kila mara, hawa watu wa jamaa wa Agano za Kale walielewa Mungu kiwango gani? Na utakutana ya kwamba hawa wa jamaa wakati wao hakukuwa kanisa. Wakati ya Jacob, Isaac na Ibrahim kulikuwa kanisa huko? Simuniambie kanisa, mko watu akili, kulikuwa kanisa huko? Wakati wao walikuwa na Biblia. Walikuwa na Biblia. Sasa kwa nini na kanisa wewe una Biblia lakini angalia maisha yako? Mtu kama Baba Ibrahimu alikuwa na kampuni, alikuwa na watu analea chini yake. Alikuwa na fuga, alikuwa na utajiri. Lakini sasa wewe tunadai ya kwamba ni baba yetu wa imani, lakini maisha yetu iko aje? Kuna mahali nilisema kanisani ya kwamba kuna vitu ingine lazima tuziishi hapa. Kuna huko mbinguni tunapoenda kuna vitu ingine huko. Kwani utaenda mbinguni utanunua gari mbinguni? Itakusaidia kunini? Utajenga nyumba ya ghorofa mbinguni? Si ni hapa? Utaingia kwa ndoa kwenye unaishi imara mbinguni ama hapa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna manguvu ya giza asitake zinatuzuia kuweza kuishi hiyo maisha, itapokuwa ni mapenzi ya Mungu. Bwana, naambiaka watu kanisani kwangu, na niliambia ya kwamba kanisani kwangu naambia watoto wangu wa kanisa tuombe sana tujazwe na Roho Mtakatifu, kisha baada ya hapo tujazwe pia na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kujazwa na hela si makosa, ni makosa. Ukiwa milionia ni makosa Bwana. Si unaweza kuwa na Yesu ndani mwako, umejazwa na Roho Mtakatifu, unanena kwa ndimi, alafu pia unaongoza gari mzuri. Hiyo ni makosa. Ama wewe tena kununua gari mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kununua hii mic, silibidi nini? Si pesa ama hela. Bwana Yesu asifiwe. So nakuombea Mungu ujazwe na Roho Mtakatifu, mtumishi wa Mungu, kisha ujazwe na nini? Na hela. Si makosa Bwana. Oh, utasikia kwamba hela ni dhambi. Si dhambi.
Ni hiyo kupenda hela zaidi kumuliko Mungu ndio dhambi. Lakini hela si dhambi. Utasikia mtu anakuwa watu wenye hela ni watu wa kiburi, ni uongo. Sababu hela iko kama vile mic, hii mic. Unaona mic si sauti yangu, lakini inasaidia kufanya nini? Kuamplify sauti yangu. Okay? Mic si sauti yangu, lakini naweza tumia bila mic. Lakini mtu wa nyuma atakuwa na kufanya nini? Kunisikia. Kwa hiyo kunisikia hii inanisaidia kufanya nini? Kunenepesha sauti yangu. Inamaanisha ni sauti yangu, lakini inanenepesha sauti yangu. Ela nayo iko vile hii mic, ela inanenepesha kenye kiko ndani mwako. Ukiwa na kiburi njoo kitanenepa zaidi. Oh, huyu toka siku alikuwa na pesa atusalimie tena, anakuwa mwenye kiburi. Hiyo kiburi ilikuwa tayari ndani mwake, ilikuwa ya chini sana. Wakati pesa inakuja inafanya nini? Inanenepesha kiburi. Lakini ukiwa na unyenyekevu, pesa ikikuja unyenyekevu, utakuwa wa kunyenyekea zaidi. Ni kweli nilikwambia maombi kitu ya kwanza inabadilisha mfano wako. Huyu jamaa gari atusalimie tena, anakuwa anatusalimia, anakuwa anatusalimia mbali akiwa na vifunguo ya gari mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe, tuko pamoja. Niko hiyo kiburi ilikuwa tayari ndani mwake. Pesa si makosa Bwana, tunahitaji pesa. So unakaa comfortably, unakaa vizuri hapa, si kwa sababu ya pesa. Si pesa inanunua kiti. Na kuombea ujazwe na Roho Mtakatifu pia na hela ya jina la Yesu. Nikiuliza pastor hapa ya kwamba hii hekalu yetu hiyo njoo mwisho, atasema hapana, tuna project ya kuweza kuweka vitu fulani, vitu fulani, na hizo vitu na kwa lugha tunahitaji nini? Si Mungu akubariki na hela Bwana. Mungu akupee hela nyingi sana. Nini waimbaji mtaniambia mna vyombo vyote hapa? Si kuna kosa vingine? Na inahitaji nini? Sasa wewe ukibarikiwa na pesa na kuwa milionia ni dhambi. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Sasa kuna manguvu ya giza, kuna mapepo, kuna maroho za giza asitake wewe kiuchumi uwe imara. Hapa Mafinga nakwambia, kila ukijaribu kuinua kichwa wanagonga kwa kichwa, pu, unashuka chini. Unajaribu biashara kidogo, unaingia kwenye mbao, huko ndio shida sasa. Nisaidia sana, naenda huku mahali wanatengeneza mbao, naenda huku naona naangalia. Alikuwa anafikiri ya kwamba mimi naona physically, lakini nilikuwa naona spiritually. Kuna maro, nguvu za giza mno. So usipokuwa kiroho mwenye unakuwa sana, utavamiwa. Na kuombea Mungu uinuliwe kiroho ili upate kuwa na pesa. Pesa inategemea na kiwango yako ya kiroho. Nakwambia kweli, unaweza kuwa mtumishi wa Mungu na upako ya kweli, na utakuwa kama vile watu wengine. Mungu anakutumia, unavukisha watu wengine, lakini peke yako masikini. Mungu akusaidie wewe na pesa nyingi sana. Sasa mimi nataka dakika 5 10 tuhakikishe ya kwamba mazingira ya Mafinga yote imefunguliwa kwa uwezo wa jina ya Yesu Kristo. Huyu mnyoka wa vichwa 12, hizo vichwa ifanye nini? Ikatike. Anakaa huko kwa misuti huko, kwa miti miti huko anakaa. Na ukitaka kufanikiwa lazima usaini mikataba naye. Na ana watu wake, watumishi wake wanamwakilisha. Ulijua hivyo? Ama unasikia tu? Sasa nakuja kujiunga na wewe ili tufanye nini? Tumalize hiyo kitu na Mafinga ibarikiwe kiuchumi. Napoongea kuhusu Mafinga, si watu fulani fulani ndio naona wanajenga manyumba magorofa, lakini wewe angalia mahali unalala. Na kuna wengine hapa hata hapa hawana chakula.
Lakini kwanza leo, kuanzia leo, hiyo ndio Kiswahili mwenye alinifunza, ina si kuanza leo, ni Kiswahili ya Kongo. Kuanzia leo utafunguliwa na Mafinga itafunguliwa na utabarikiwa, utabarikiwa kiroho, utabarikiwa kiuchumi, utabarikiwa kihuduma, utabarikiwa kielimu, utabarikiwa kibiashara kwa jina la Yesu Kristo. Na wale wote walikuja kutembea nyumbani kwako wanaingiza umasikini. Kwanza leo hiyo umasikini, kuanzia leo hiyo umasikini ifanye nini? Itolewe nyumbani mwako kwa jina la Yesu. Kuna watu ni wagonjwa leo kwa sababu kuna watu waliingia kwa nyumba zao, kwa sababu hawana macho ya roho na unavamiwa na hiyo magonjwa. Na leo niko nakuombea Mungu afungue macho yako ya roho, ujue nani ni nani. Maana si mtu wote mwenye anatabasamu ama anacheka na kupenda kweli. Anacheka na kinywa lakini moyo wake anakuchukia. Sasa nataka kila mtu mwenye anataka auombe kwanza kwa ajili yake, ili madhabahu zote za giza zinadai maisha yake zisiwe tena na nguvu kwenye maisha yake. Mwenye anataka tuombe pamoja naye atasimama kama mimi kwa miguu, na nataka tuombe na tukihakikisha ya kwamba sisi kama kanisa tuna mamlaka. Mara pusia ya tuna mamlaka ya kuweza kuleta oda, usawa kwenye eneo zetu. Una mamlaka ya kuweza kumiliki, kutawala eneo lote kwenye unafanya nini, unaingia Bwana. Kuna watu hapa ni mtumishi wa Mungu. Napoongea kuhusu mtumishi wa Mungu sione wenye wanapanda huko. Hakuna mapasta huko. Mtumishi wa Mungu nawe pia ni mtumishi wa Mungu. Kuna watu wengine wanafanya kazi kanisani, lakini baada ya kufanya kazi kanisani akirudi nyumbani alali vizuri. Kuna nightmares, Kiswahili ni nini? Ndoto mbaya. Wewe ndoto zako naona tu huko makaburi, ndio ndoto zako naona. Kuna watu wanaota anapanda gari, anapanda ndege, anaenda Dubai, lakini wewe unaona ndoto zako huko paka msibani. Hizo ndio ndoto zako msibani, na msibani hapo na huko unakula ugali. Angalau ugali yapata hapa. Hiyo ndio ndoto zako. Kuna wale wanaota ndoto akalikuta kwenye crusade kubwa anahudumia watu, lakini ndoto zako wewe uko paka kwenye maji. Ndoto gani bwana? Na huko Mkristo